Zile mimba za utotoni zimepungua, lakini sisi kama jumuiya ya wazazi hatutaki tuzipungue, tunataka zisiwepo kabisa. Na ili zisiwepo, mkakati wa kwanza unatakiwa uanzie kwenye familia. Baba na mama, ni wajibu wetu kuhakikisha mtoto wa kike anasoma kuanzia shule ya msingi, sekondari mpaka chuo. Ni wajibu wa mzazi. Lakini wewe kijana mwenzangu, na wewe una wajibu vile vile wa kumlinda huyu mtoto wa kike. Kama asipokuwa mwanao, atakuwa mdogo wako ama atakuwa ni dada yako. Kama unafikiria kufanya kitendo chochote cha kiovu, fikiria kitendo hicho kama angefanyiwa mtoto wako, wewe ungelizika? Kama kitendo hicho angefanyiwa dada yako, wewe ungelizika? Kama jambo lile ambalo anafanyiwa mtoto wa mwenzako, anafanyiwa mdogo wa mwenzako, anafanyiwa dada wa mwenzako, kama anafanyiwa mwenzako wa kwako wewe hauliziki, basi hata na wa mwenzako hupaswi kumfanyiwa. Sisi na katika hili, sisi kama jumuiya ya wazazi, jambo hili halina siasa. Tunakuomba mkuu wa wilaya, tunakuomba mwenyekiti wa halmashauri, popote ambapo jambo la namna hili limetokea, hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya mhalifu huyo ambaye amesababisha kukatisha masomo kwa mtoto wa kike. Lakini vile vile kwa dada zangu ambao ni watoto wa kike, ifikie mahala lazima mjitambue, mna thamani gani kwenye familia yenu, mna thamani gani kwenye jamii, mna thamani gani kwenye wilaya ya Liwale, kwenye mkoa wa Lindi, lakini hata kwenye taifa la Watanzania. Leo hii tunaye mwenyekiti wa wazazi mwanamke mkoa wa Lindi, tunaye katibu wa wazazi mwanamke mkoa wa Lindi, tunaye katibu wa wazazi wilaya ya Kilwa mwanamke, katibu wa wazazi Nachingwea mwanamke, katibu wa wazazi Lindi Vijijini mwanamke. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke. Hawakufikia nafasi hii kwa kuruhusu tamaa zao na matamanio yao ya kimwili. Walifikia malengo haya walipoamua kuachana na vitu vyote ambavyo vingekatisha masomo yao. Hakuna sehemu ambayo ilikuwa ina unafuu. Chochote utakachokifanya ni lazima ukutane na changamoto ili kufikia malengo. CCM oye! Ukitaka kuendekeza ngono zembe, changamoto ya kwanza ni kukutana na mimba ambaye itakosa mlezi. Changamoto ya pili ni kwenda kupata uchungu wakati wa kujifungua, na wakati mwingine kupata madhara makubwa zaidi kwa sababu umri wako wa kujifungua ulikuwa bado. CCM oye! Lakini kama tunataka tufikie malengo kama aliofikia mkuu wetu wa wilaya, ni lazima tusome. Kama tunataka tufikie malengo kama aliofikia viongozi wetu wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Lindi ambao ni wanawake, ni lazima tusome. Lakini tukifikia malengo kama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni lazima tusome. Ndugu wananchi na wale wa dada zangu ambao bado mko shuleni, tujitahidi na tuzingatie masomo. Ukitafuta historia ya waliosoma wakafanikiwa na leo ni viongozi wa nchi, ukimuuliza hapa DC alisomaje somaje mpaka kufikia hapo, atakwambia alikuwa anasoma kwenye nyumba ya udongo huku akimulikiwa na kibatari. Wewe mwana Liwale unawasha umeme, balbu inawaka, unashindwa kujisomea, huko chini ya mkorosho unamsubiri mtu wa bodaboda. CCM oye! Wazazi oye! Hili jambo sio sawa. Lakini hata na nyie wazazi, mtoto yoyote anapokuwa ndani ya himaya yako hafanani sawa sawa na kuku wa kienyeji. Tafsiri ya kuku wa kienyeji, shughuli yako ni kufungulia banda, Mengine atajitafutia mwenyewe. Wewe unasubiri arudi jioni ufunge tu banda ama uhesabu kama wawili ama watatu hawapo basi. Hiyo sio sawa. Hata kama amefikisha umri wa miaka 18, bado tuna wajibu wa kuhakikisha mtoto huyu wa kike anasoma kwa gharama yoyote. Ni wajibu wetu kama wazazi kuhakikisha mtoto anakwenda shule muda gani, na ule muda wa kutakiwa kurudi shule anarudi shule. Lakini vile vile kama wazazi tuna wajibu wa kukagua madaftari yao. Leo ameandika shule ama kuandika. Lakini lazima tuwape nafasi ya muda wa kujisomea. Sio kila wakati akirudi nyumbani ndio muda wa kumrudikia kazi za kufanya. Wakati huo mtoto wa kiume yuko kijiweni, yuko mikoroshini, anaendelea na shughuli zake binafsi. Hii sio sawa. Tunapotaka kutoa nafasi za masomo, tutoe nafasi za masomo, fursa sawa kwa wote, mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Kwenye swala la elimu wote wana haki sawa. Sisi